Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Maelekezo yote tuliyopewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo yote aliyoyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo, maelekezo kama 7 hivi au 9, pamoja na michango ambayo tumepokea ya wadau, ni vema tuitengenezee bango kitita la utekelezaji. Agizo ni nini, mhusika ni nani, muda upi wa utekelezaji na hatua ya utekelezaji. Tukikutana baada ya siku 5 tuweze kuevaluate kupitia hiyo. Hilo la kwanza. Lakini makaratasi pembeni, kazi zaidi. Sio tukakaa tunaandika taarifa nzuri ya maandishi, lakini site hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo muda mwingi site, muda wa maneno na kuandika mchache. La kwanza na la msingi, kwa maana ya uadilifu wa kiuwajibikaji. La pili, na nimefurahi kwamba na wewe ulielewa vizuri lile la inspection checklist. Na ni kweli hapa kila mtu ana background tofauti, maeneo ya kazi tofauti, wengine wamehamia, unasema walikotoka walikuwa na uwezi, inakushangaza. Mimi ni afisa utumishi kwa degree yangu ya kwanza, mzee anajua. Kwa hiyo ngoja niseme baadhi ya majibu. Moja ya majibu ya changamoto hiyo, kwa nini inatokea hivyo, ni kutopata muda wa kukaa na watumishi na kuwasikiliza. Leo tulikuwa tunaongea na viongozi tukasema mikono mitatu, si ndio? Lakini nikasema hebu kadi itakayopatikana bila kuirestrict. Lakini katika ukweli kabisa tumepata michango hapa hatukuwa tumefikiria. Hatukuwa tumefikiria sincerely. Na moja wa mchango ndio wa mahakama inayotembea, mobile court, ambayo nikiwa DC wa Mpwapwa nimeisukuma kweli kuipata. Namna ya kudhibiti usafi wa jiji letu na kuondoa uchafu na kadhalika, ni kuwa na mobile court tu. Ndio the best way unaweza ukawa nayo ya kuondoa vurugu yote tunayozungumzia hapa. Kwa hiyo ukipata muda wa kukaa na watumishi na kuongea nao, na ukachukua muda mwingi sana kuwasikiliza kuliko kutoa maagizo, wakati mwingine ile ukiwa na maagizo yako wewe, waite, toa maagizo yako. Alafu siku nyingine ambia jamani, leo fungukeni tu na mkurugenzi, fungukeni tu. Utashangaa walivyokuwa na mawazo mazuri makubwa ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, na mimi nakupongeza, una afisa utumishi mzuri. Yuko wapi afisa utumishi? Yes, pigeni makofi huyo bwana. Katika nchi miongoni mwa hazina ya maafisa utumishi wazuri, huyu ni mmoja wapo. Na tulitumia jitihada kubwa sana kumscout na kumleta hapa jiji. Sasa kitakachotokea akawa chini ya uwezo wake, na mstahiki meya uniwie radhi, ni kwa kiwango gani input yake ya kitaalamu ikija kwenye baraza lako la madiwani utaizingatia.
Imetumika.
Kama alikotoka mpaka akaonekana alikuwa akisema, akasikilizwa, akashauri, akasikilizwa, ikatekelezwa, ndio tofauti pekee itakayotokea na jiji la Dodoma. Kwa hiyo how much of the expertise input inakuwa taken on board na baraza la madiwani, ndio ya kuwafanya wao waendelee kupa mawazo au waseme sasa kama kiushauri unaonekana vile unajipendekeza, unaonekana nini, bora nipige kimya nichukue mshahara wangu hivyo. Tutaua talents, tutaua vipawa na tutaharibu track record za watu. Kwa hiyo la pili ninaloshauri ni kwa mstahiki meya na waheshimiwa madiwani, tuwatumie hawa. Kwenye kikao kimoja nilisema, mstahiki meya, kama unakumbuka kule Denmark nafikiri, akitoka mhasibu huyu ambaye tunaye sisi hapa tunamuona wa kawaida, akaenda kwenye private sector akawa mhasibu kule, utashangaa hiyo taasisi ina perform wonders kwa mtu ambaye ametoka wapi? Halmashauri. Na wengine wote tuna second, si ndio? Tunamtoa huku Anakuwa secondary kwenye mradi fulani huko, si ndio? Anakuwa the best. Lakini akija hapa tunamwona wa kawaida, hatuzingatii input yake. Kwa hiyo tuwashauri waheshimiwa viongozi madiwani kwa wema, andaa pepa yako ya kitaalamu, weka expertise yako, weka akili yako hapo, alafu mkabishane kwenye hoja. Lakini jambo lililo jema, hawa madiwani wanataka matokeo, kwa sababu mstahiki meya anataka muda wake ukiisha aseme nilimeacha nini nyuma yangu. Kwa hiyo ukija na andiko zuri, jambo linalotekelezeka vizuri, na la mwisho ukawa na approach, mnisikize vizuri, ukawa na approach nzuri. Tulio wengi wanadamu, ukija kwa sura ya kunichallenge kwamba uwezi nini, alafu nakushauri, ushauri wako nauchukua, asitoe tu wa kweli.
Achana nao.
Yaani ukianza kwamba mstahiki meya, lakini meya bwana wewe uwezi bwana, ila nakaushauri yako ukafanyie kazi. Walio wengi hawachukulii positive. Kwa hiyo ukachagua na approach nzuri ya kufikisha wazo lako, unaweza ukaondoa hii hali ya kuwa una utaalamu alafu haufanyiwi kazi, na mwisho wa siku ikavunja watu moyo. Kwa mimi nataka niyaseme hayo, lakini la mwisho, kwa maana ya human resource management, huwa ni kitu muhimu sana kwa watumishi walio wapya kufanyiwa orientation na induction kwenye kazi. Ametoka chuoni, anaishi kwenye nadharia huko, kila kitu ni kizuri, mshahara wa kwanza ananunua gari, si ndio? Si wote tumepitia hatua hiyo eh? Kuna maisha yale ya kishule yale, mimi natoka hapa najua jiji la Dodoma. Yaani mshahara wa kwanza tu kwanza nanunua gari. Alafu ndio uhalisia huo. Kwa hiyo hawa wakifika lazima umuorient vizuri. Kwamba bana, ulisoma nadharia, uhalisia huko hivi. Umuinduct codes of conduct, sheria za kazi, namna ya kubehave kwenye baraza la madiwani, namna ya kuwasilisha hoja yako, usije ukaazimiwa. Watu hao lazima uorient namna ya kufanya hili jambo vizuri. Na katika hili, katika baadhi ya maeneo pia ukaunganisha baadhi ya watumishi na watu wakawa role models wao hivi. Hebu wewe na wewe wa mentor hawa watoto, fanya mentorship ya hawa vijana walioanza kazi. Haya yakifanyika, mkurugenzi, hiyo confusion itakuwa haipo sana. Dodoma oye. Kwa nataka nianze na hilo ambalo pia umelisema vizuri. La pili, umeelekeza kuchukua hatua kwa wale ambao hawajakuja kwenye mkutano wetu. Mimi nipate hizo nakala za barua Jumanne asubuhi. Jumanne asubuhi. Jana nashughulikia kesho, nataka Jumanne asubuhi nipate hizo nakala. Na kwa kweli tutakuwa very bitter. Jambo la tatu, naomba nichukue muda kidogo hapa tusaidiane, kwa sababu ni sucker punch. Watu wasiondoke wamepara hivi kama ulivyoongea, lile bomu limesambaratisha watu. Liko jambo limesemwa sana kuhusu kufanya maamuzi, kufanya maamuzi, kufanya maamuzi. Sasa hili lina nadharia yake, lakini pia ni rahisi kuliweka kwenye utendaji. Nitaka nilizungumzie kidogo decision making. Viongozi wote hapa tuna nafasi ya kufanya maamuzi, na kufanya maamuzi ni process. Na kwa maana ya process, hatua ya kwanza na ya msingi ni kutambua tatizo au fursa. That is the first step katika decision making process. Sasa tumeongea kwa kirefu, nadhani nimekaa kimya, hata boss ameongea, lakini nikawa najiuliza hivi tumekuwa able ku identify a problem katika discussion yetu? Maybe yes kwa sehemu fulani, bila kusema tumesema maybe not. Nitaka niseme idara ya afya mkakae katika ile andiko ambalo umetuachia, mu identify a problem, lakini ndani yake kwenye waste management pia Prof alisema ni biashara ya taka, kwa hiyo pia ni fursa. Mimi nitasema baadhi ya problems na wengine wanasema ukiwa smart zaidi unaweza kusema what is the problem, lakini ukaja nyuma yake ukasema what is the root cause to a problem. Kwa mfano problem, taka ziko barabarani hazijasombwa katika wiki mbili. That is our problem, si ndio?
Lakini the root cause, kuna mtu aliweka hiyo taka hapo, hajaipeleka yeye yenyewe. Kwa hiyo huwezi ukajibu kuanzia kwenye taka iko barabarani. No, lazima urudi nyuma. Na prof alikuwa ananiambia inawezekana kuna gari ya taka inapita, mtu for some reason taka zake ziko ndani, gari imepita kwa sababu kuna kuchangia. Akajificha asichangie, lakini akabaki na taka. Kwa nini sitakaa miaka yote? Eventually atazitoa tu nje azitupe, ni usiku, ni wapi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tukilifahamu hili, tunakwenda hatua ya pili ya decision making. Develop alternative solutions kwenye hilo tatizo. Alternative solution, sio moja, nyingi. Bylaw, kamati za mazingira zimezungumzwa hapa, ukaguzi, si ndio? Viongozi wa mtaa, elimu kwa umma, these are alternatives. Lakini katika hizi, which one is the best katika muda mfupi, wakati na muda mrefu? And then you select that one, the best solution katika mazingira yako. Specific, measurable, achievable, realistic na time bound, smart. Unaichagua hiyo. Lakini ya mwisho na wadau hapa wameisema kwenye decision making, haitoshi kusema hii ndio the best solution, kuimplement fully, itekelezwe hiyo decision hiyo, sio nusu nusu. Sio tumekubaliana operation tunaanza kesho, tuache kidogo kwanza. Si kama nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo nilitaka nitumie nafasi hii kutoa darasa kidogo, profesa, ya kwamba tunapozungumzia kufanya maamuzi si jambo la kukurupuka, ni jambo la kukaa na kutafakari. Na haya ninayoyasema, mnakaa kwenye vile kamati za maamuzi. Sasa kama ni kamati ya maendeleo ya kata, ya mtaa, ni kwenye DC, kwenye baraza for that matter, kwenye management, the same steps is, jamani, hivi tatizo letu, what is our problem? Unajadiliana pale. Hivi ndani yake hakuna fursa, we discuss hapo. Nini alternatives? Una discuss alternatives nyingi, ikibidi tuna brainstorm which one is the best, to pick 2 or 3 hapo za kusimamia, tunazichagua and then implementation plan. Tukifanya hivyo, tukafanya evaluation ya maamuzi yetu na feedback na ufuatiliaji, maamuzi mengi ambayo yanakwama yanaishia katikati hapa yatakuwa tena tumeyasolve.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.